Ng'ang'ana lazima nifike hapa Ishinutsa. Mmenikaribisha. Hebu nione kama kweli mmenikaribisha. Corona na ashindwe. Mmefurahi kuniona baada ya corona? Simuona niko sawa, mnaonaje? Niko sawa ama bado? Leo hii nimekuja na ujumbe ambao watu wa Ishinutsa Kisa East, na nataka nimwambie Mheshimiwa Aseka, 2017 tuling'ang'ana na tukapelekana juu na chini. Hata yeye anajua mimi pia ni mwanaume. Mwanaume msisa mwenye anajua kupiga kura. Na hapa siku ya leo nataka kusema hivi, wale watu walinipigia kura 2017, shika mkono wa jirani, mwambie asanteni sana. Mwambie andama anasema asante sana. Rudia tena, mwambie asante sana. Leo nimekuja na ujumbe mpya. Na ujumbe wangu ni kusema kuwa Mheshimiwa Aseka, kwangu mimi kupigana kura si kupigana tu kwa sababu ya kupingana. Pingana ukiwa na sababu. Sababu yangu kubwa tangu 2013 ni kuwa Khwisero tumekuwa tukichagua wabunge wenye wanatupatia kitu tunaita raw deal. Sema raw deal. Hawatendi kazi yenye wametuahidi. Mheshimiwa Aseka kwa hii miaka yake 4 na nusu ama 5, kazi yenye amefanya Khwisero hatujawahi ona magorofa. Saa hii ninaambiwa kuna gorofa 8 zinaendelea kutengenezwa, na nimeambiwa hii yenu ya leo ni kuwa handing over imetengenezwa, iko tayari. Iko tayari ama bado? Muko na gorofa ama hamna? Pigia Aseka makofi kwa gorofa. Nami nikasema Butere wamekuwa na bahati. Khwisero tuna ile tabia ya Savalala. Inakuwa ngumu kwa mbunge kusonga mbele. Walipatia Oparanya mheshimiwa kura mara mbili, baada ya hapo amejikuta akiwa gavana wa Kakamega. Ukweli si ukweli? Nami naomba hivi, nimefanya handshake na Mheshimiwa Aseka baada ya yeye kuona kuwa anaenda kuuzwa kwa wheelbarrow, akatoroka wheelbarrow akasema na join chama cha ODM. Mmemkaribisha ODM? Mmemkaribisha ODM? Na nimekuwa nikifanya kila mahali. Mheshimiwa Aseka, usichoke. Nataka nifanye handshake na wewe ya kukukaribisha ODM, na officially wewe ni patron sasa wa ODM. Karibu mheshimiwa. Mmekubali nifanye kazi na yeye? Mmekubali nifanye kazi na yeye? Ataongea baadaye. So tumefanya ile handshake ya Uhuru na Raila, tumeifanya hapa Khwisero. Ni ya maana ama si ya maana? Ni ya maana ama si ya maana? Kwa sababu sasa yeye ameingia Azimio la Umoja, ambapo kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Wangapi wanasema Raila Amolo Odinga ametosha kuwa president? Mko tayari kupigia Raila kura? Mko tayari? Sijaona kama mmefurahia. Wangapi wanasema Raila, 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 Raila? Tumeingia pale kwa Azimio na Raila Amolo Odinga anaenda kuwa rais wa 5 wa Kenya. Na tumesema hatutaki kuwa opposition, tunataka kuwa kwa serikali na tupange serikali pamoja. Aseka akiingia 5 tena, tunaamini baada ya 5 tena Aseka na kusukuma juu. Baada ya 5 tena, Mheshimiwa Aseka, usiulize ingine 5.
Tafuta kiti cha ugavana wa Kakamega. Mko sawa? Mko sawa? Khwisero tumeamua kuamka. Tumekuwa tukiangaliwa from number last, lakini sasa watu watuangalie kuanzia kule juu. Kuna wengine wanasema, oh, Raila Amolo Odinga ni project ya Kenyatta. Tangu lini Raila amekuwa akisimama? Itakuwa saa hiyo ni project ya mtu? Hebu nisikie kutoka kwenu. Wangapi wanasema ati Raila Amolo ni project ya Uhuru Kenyatta? Mheshimiwa. Nani anasema? Raila hawezi kuwa project ya Uhuru Kenyatta. Raila ni mwanaume tosha, na yeye mwenyewe anajitafutia kura zake. 2017 alitafuta kura, hakutafuta. 2013 alitafuta, hakutafuta. Ni mwanaume, yeye mwenyewe anajisimamia na anajitafutia kura zake, yeye mwenyewe akiwa anajitosha na yuko tayari kuongoza nchi hii kama rais wa tano wa Kenya. Tuko pamoja mpaka pale? Halo? Wangapi wanakataa Raila si project ya Uhuru? Hebu nione kwa mkono. Si tumekubaliana? Sasa ile propaganda yenye inazungushwa kila mahali, he is not a project. He is a man full of himself. He has the vision, he has the goal, and he has the heart of the country. In whatever he does, he thinks more of you than himself. Wale ambao wanajitakia tuliwaona juu Jumapili. Tukaambiwa na wengine wakasema, na nitarudia hata hapa leo. Watu walienda kwa soko, Mudavadi wetu akakuwa na yeye anauzwa. Na wakati anapouzwa anaambiwa get one, buy one, get one free. Sasa Mudavadi yeye alinunuliwa na Wetangula akakuwa ni ile free. Buy one get one free. Sasa nyinyi niwaulize hapa hivi, hatuna ubaya na Mheshimiwa Mudavadi, lakini tukiangalia penye ameenda, penye anatuelekeza, kuna kijana ambaye anamsukuma sana, anaitwa Cleophas Malala, akishikana na Khalwale. Kazi yao ni kupoteza Waluhya. Badala sisi tuonyeshwe njia, wanatupoteza. Amemwacha kwa wheelbarrow akisukumwa. Yeye anatukujia anatuambia, oh, mimi sijui nini. Tayari tumejua msimamo wao. Tukiona ANC jua umeona wheelbarrow. Halo? Mnanisikiza? Ukiona ANC umeona nini? Na ukiona wheelbarrow nini utafanya? Toroka. Ambia jirani, toroka wheelbarrow. Halo? Sisi tuko kwa Azimio na kiongozi wetu mwenye tunamwangalia pale juu ni Raila Amolo Odinga. Upande wa useneta kidogo tu, mimi nimeamua kwa sababu Aseka ameingia tayari, yeye tayari yuko ndani na yuko ndani ya ODM. Wangapi nione utampigia kura Aseka Miradi hapa hivi jamani? Hebu nione. Namba 2, mmesikia venye wengine wamesema, mimi sitatafuta kura hapa tena. Si mnanituma niende nje? Na kule nje nataka nikutane either ni Khalwale, sitaki kujua. Either ni Malala, sitaki kujua. Chenye mimi najua August tarehe 9 wote hao kwa njia yoyote watakuwa wameenda nyumbani. Niwapeleke nyumbani ama siwapeleke nyumbani? Nipeleke Malala nyumbani, nisimpeleke nyumbani? Hebu nione hapa kama kuna kura yoyote ya Malala. Hebu nione kura ya Malala hapa. Iko kura ya Malala hapa. Hebu nione. Iko kura ya Khalwale, hebu nione. The bullfighter, the dancer, Masarakasi, iko hapa kura yake. Hebu nione kura ya Ndama ya useneta hapa. Hebu nione kura ya Ndama ya useneta hapa. Hebu nione tena, hebu nione tena. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Mbona kwa siasa 2017 mlinichagua kwa chama cha Amani National Congress ANC. Lakini sisi wote 2017 Tulikuwa tunamtafutia kura Mheshimiwa Raila Amolo. Mwaka uliopita party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na chama cha ANC kiliwezwa kuuzwa kule kwa Sugoi kwa wheelbarrow. Na mimi nikaambia chama cha ANC, mimi pamoja na watu wa Khwisero hatuwezi toshea kwa wheelbarrow. Nikasema ya kwamba vile walisema kila mjumbe na kila mtu kulingana na katiba ako na uhuru wa association. Nikasema mimi Aseka, mahali nilikuwa 2017 bado nitasimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tumeongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, amekubali ya kwamba mwezi huu kufika katikati atakuwa anakuja hapa Khwisero. Nataka niwaulize, emurere kwa kashinutsa ino? Mutakaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Wale watakaribisha Raila Amolo Odinga tuinue mikono. Na tukawaambia kwamba watu wa Khwisero sisi hatupangwingwi. So 2022 chama ambacho mimi naenda kutumia kutafuta ubunge wa Khwisero ni chama kinaitwa OD, na niko peke yangu. Tulikuwa na Andama nikamfanya promotion. Andama aenda atafute usine. So 2022 sisi wote party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tutampigia kura. Vile wamesema hapa, nimesikia viongozi wengi wakisema kwamba Raila Amolo Odinga ni project ya serikali. Na wale wanasema ni project ya serikali, yale magari wako ndani hiyo magari ya serikali. Wale askari wanatembea nao wanalipwa na serikali. Wale watu wanawapigia chakula kwa maboma zao wanalipiwa na serikali. Hata ile pombe wanakunywa kwa boma zao inalipwa na nini? Sisi tumesema Raila Amolo Odinga ni project ya wananchi wa Kenya. Project ya mtu wa kawaida. Wale wanasema project ya serikali ni hao wenyewe. Na sometimes viongozi tuwe na heshima kidogo. Huko kwa gari ya serikali, alafu unasema huyu mwingine ni project ya serikali na wewe kwa nyumba ya serikali. So sisi wote 2022 na mwezi ujao, mwezi huu katikati, tujitokeze kwa wingi tumkaribishe Mheshimiwa Raila Amolo. Muongea mambo ya maji sitaongea, mlichagua MCA.